Hata nyinyi waandishi wa habari, kuna mechi inaweza ikawa inaisha, mkamfata Mama Boko mkampa swali la mpira. Nyinyi waandishi wa habari pia, yaani mechi inaisha, kuna former players wako pale, kuna coaches wamekuja kuangalia mechi, wote hamwataki, mnamfata Pasi Milioni au mnamfata Kevo au Godi Yanga, mnakwenda kumuuliza maswala yanayohusu football kilichotokea 90 minutes. Kwangu mimi that's very wrong, lakini ndio tunavyofanya.
Kocha alikosea wapi?
Umeelewa? Kocha alikosea Maboko. Kocha leo alikosea wapi? Kwa sababu gani? Kuna trending, kuna nini na kila kitu. Na mimi natengeneza utaratibu, na hii naisema, na hii pia msikate. Natengeneza utaratibu sasa hivi. Tumefanya kazi kwa kipindi chote hichi pamoja online media vizuri tu. Sasa hivi ndugu zanguni, chombo chote cha habari hizi online medias kitakachokwenda kumhoji mtu kwa lengo la kuichafua klabu yetu, tukafuatia tukaona hakuna hoja na mantiki ya hiyo interview yako na ukaipandisha, sisi na wewe tutafunguana mashati. Hatuwezi kufunga chombo chako, ila tunaweza kufunga mahusiano na chombo chako. Hiyo tumekubaliana na naisema kwenu hadharani. Unaweza wakuta Godi Yanga amegombana na shabiki mwenzake. Unaweza wakuta Kisugu ana mgogoro na Dr. Mo. Wao wenyewe wanagombana. Mkatoka waandishi wa habari mkaenda kumuhoji Kisugu kuhusu Dr. Mo, alafu mkaandika kwamba Simba kuna mgogoro mzito. Reference yenu mashabiki wamekunjana mashati. Sijui kama mnaelewa vizuri. Godi Yanga imegombana na nani, mnakwenda kuandika Yanga hapakaliki. Kwa nini? Mashabiki wameenda kukunjana mashati. Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani mmekuwa mkiziweka taasisi zetu hizi kwenye stori za hovyo mno bila sababu yote ya msingi. Mmekuwa mkiwapa watu platform. Of course mimi naelewa kuna utani wa jadi wa Simba na Yanga ambao hatuwezi kuzuia, tunataka tuuenzi. Yaani kwa mfano ukimuoji Pasi Milioni akatania Yanga, that's very good. Hakuna shida. Ukimuoji sijui Machili Yanga akawatania Simba, that's very good, hakuna shida.